Ya Mungu haionekani nje, kwa vile unavyosema nimempata na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kanisani, kumbe deep inside lies a beast. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu inaonekana pale ambapo unategemewa sana na hakuna mtu ambaye atakuquestion chochote utakachofanya na bado ukamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu ni pale utakapowekewa watu chini ya subjection yako na hawawezi wakakufanya chochote na bado ukawatreat vizuri. Kuna namna unaongea na watoto wako na kuna namna unaongea na mfanyakazi, unabadilika kwa sababu hofu ya Mungu ndani yako haijawa kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu, it's not about loving them equal, lakini treating them equal kwa sababu you fear God. Tupo hapa na tuna wafanyakazi, lakini labda kuna kipindi tunasema tuombe tupate mfanyakazi mzuri, ila sijui sura yako ya nyumbani. Ile sura yako ya nyumbani ndio hofu ya Mungu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unamuita njoo hapa wewe, kila nikikuangalia nasikia, afu sipendi watu wenye vichwa vikubwa nikiwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kichwa ya mwanao, alafu utakuja kugundua kilichokufanya uongee hivyo ni kukosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inatulia chini kama kwenye vilindi vya maji vitu vilivyodondoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri hofu ya Mungu ni vile anavyoonekana na kipindi cha kutoa sadaka anavyonyata. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wanajiandaa na ndoa wanajidanganyaga, unajua hiyo kwamba yani, unajua mtu akiwa handsome is so hard kumpenda Mungu, lakini kwanza ni mzuri, alafu pili ana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu kaiangalia Instagram mtakatifu pale kwenye bio. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Pale ambapo watu wengi sana wanasema I fear God, alafu ukiangalia picha ndani yuko uchi. Wewe ni pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine.